Kwamba Wakabet ndo betting company kutoka Tanzania ambayo inashindisha vijana wengi zaidi mchele mwingi kutokana na vile ambavyo utakuwa unaicheza. Sasa icheze nao kupitia simu yako ya mkononi, lakini pia unaweza kuingia kwenye Google Store ukaandika www.waka.bet then ukajisajili pale. Wakati unajisajili, kumbuka utapata bonus ya 100% kupitia karibu na teleza. Then utatandika mkeka wako pale, weka nambari yako ya simu, weka jina lako, weka nambari yako ya siri. Baada ya hapo, ingiza key code ambayo ni EATV, ushinde zaidi kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unaicheza. Hey, front page story number 2 kutoka eNewz inamhusisha mwanadada ambaye ni video vixen lakini pia ni mwigizaji wa Bongo Movie. Namzungumzia Recho Bithulo. Anasema kwamba madirector kibongobongo kama ndo wazinguaji wakubwa kwenye masuala ya kutengeneza zile video ambazo sometimes zinaonekana kama au mavixen na waigizaji wamezingua. Unakuta director anamshoot scene ambayo inaonyesha kwamba mwanadada kidogo amevaa mavazi fulani ambayo si ya kimaadili. Kwa hiyo Recho alichokizungumza ni kwamba sasa hivi ikatokea BASATA au TCRA wanataka kufungia video ya msanii, basi waanze kufungia director mwenyewe na sio wasanii kama jinsi ambavyo ilivyo. Wamewataka madirector kushoot video au kutengeneza scene ambazo ni za kimaadili ya Kitanzania. That's Recho Bithulo kupitia eNewz.
Atakwambia vaa hiki kinafaa, hichi usivae hakifai. Lakini madirekta wengi naona na wenyewe wanataka kuwa headline. Kwa hiyo anaona nikimwacha tu avae inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo na yeye anawaacha, lakini kwamba si hatakiwi kuwa hivyo, ndio maana akawa director. Anatakiwa azingatie mavazi, ndio maana kuna maadili, kuna watu ambao wanaangalia watu ambao wanapotosha maadili, kwa hiyo lazima afuate sheria.
Unadhani kwamba madirector ndiyo chanzo cha wasichana wengi kuvaa vile ambavyo wanavaa nini nini?
Yeah, of course, madirector ni chanzo kikubwa sana kwa sababu anamuona kabisa mtu amekiuka sheria na anamuacha, na yeye ana expose kwenye video kwenye nini, na anakuwa mstari wa mbele kusupport. Kwa hiyo yeye ni chanzo kikubwa sana. Na pia hata video queen pia na yeye ni chanzo, kwa sababu na yeye pia anakubali kujiexpose mwili wake akiona kwamba hii ni nafasi ya mimi labda nataka kujulikana au nini. Kwa hiyo anaona bora nani avae hivyo.
Kwa hiyo unadhani kama madirector labda wanaweza wakasaidia kupunguza wingi wa wanawake kuvaa nguo za video kama watakuwa hawawapokei wanawake ambao sana?
Yes, yani wana uwezo wa kuzuia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hata pia wakiwekewa sheria mimi nadhani pia na wenyewe iwabane itaweza kusaidia, kwa sababu kama video queen kaja pale kavaa ovyo ovyo, director anasema no, hichi sihitaji, hawezi kushoot. Kwa hiyo pale ni njia moja ya kuwa amezuia. Yeah.
Ma video vixen wanavyovaa au video queen anavovaa haihusiani chochote na script ya nyimbo. Kwa mfano wewe ulivyovaa kwenye nyimbo ya Mario, ile yale mavazi yako ya wakati unaondoka mpaka uko club, ni ulichaguliwa na director au ilibidi au ni wewe uliamua kuvaa vile?
Hapana, sikuamua, ila unapewa maelekezo. Baada ya kupewa maelekezo anakuambia labda njoo na nguo mbili au tatu. Kwa hiyo wewe utabeba zile nguo ambazo unaona hizi nikivaa ya itapendeza kulingana na nilivyoelekezwa. Kwa hiyo mimi nilivyofika nikamuonesha nguo zangu, bwana ni hii na hii na hii. Akaniambia yes, vaa hii hapa.
Kwa hiyo director huwa anachagua nguo ya modo kuvaa.
Yes. Ndio.
Lawama ambazo tunawapa ma video vixen wanaonekana kwenye video inabidi ziende kwa director.
Yes, director ni mtu wa kwanza kupewa lawama kwa sababu yeye ndio anakuwa anaongoza kile kitu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo anajua script yake yeye imesemaje. Kwa hiyo ndio maana anaruhusu kwamba huyu avae hivi kutokana na kile nilichokiandika mimi.
Unadhani script ambazo zinaandikwa Bongo zinaweza zikabadilisha mavazi? Yaani kwamba script ni ile ile lakini ukavaa kwa heshima?
Unaweza ukavaa kwa heshima lakini kwa namna tofauti. Yaani usiwe sasa ile wazi mpaka kila mtu akikuangalia hivi anasema Mungu wangu, mtoto wangu siwezi kumruhusu kufanya hichi kitu. Yeah. Kwa hiyo inaweza ikastahimili kidogo. Mimi nawaomba sana madirector. Tuna madirector wengi sana wa video. Kwa hiyo yani wawe makini kwa kile wanachokifanya, labda akiwa kwenye kazi kwamba alichokiandika, yani msanii asimpangie kwamba nivae hivi. Yeye ndo apange kwamba msanii afanye hivi na afuate sheria alizozipanga yeye, ili kusudi hata kazi yake pia inamtambulisha vizuri ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo yeye mwenyewe ashikilie msimamo wake na kuweza kuwazuia watu kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye mwenyewe anajikuza jina lake na pia anapata heshima. Hata mzazi anapoona kile kitu anasema yes, hii video imeniconvince. Hata mimi leo kesho mwanangu anasema nataka kuwa video queen, anamruhusu kwa sababu anaona watu wanafanya vizuri, wanajiheshimu, wanavaa mavazi lakini katika stahiki, sio ile wazi kabisa. Kama video queen wengine wanatumia ni ile njia ndio ya kujulikana kwao. Anaona sasa nitatokaje bila kuvaa hivi. Kwa hiyo anavaa ili mwisho wa siku aje ajulikane. Umeona? Kwa hiyo Sio njia sahihi kwa mavideo queen kufanya kitu kama hicho.